Nataka niweke indhari. Mimi ni afisa wa kiapo, nimekula kiapo, na kwenye kula kiapo sheria ya public service ndio inasema bayana. Mimi na sheria inasema hata nikimaliza utumishi wetu kuna mambo ambayo mimi nimeyajua kutokana na dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, marais wote hata waliopita, siwezi kuyasema mambo hayo unless rais aniruhusu kuyasema. Lakini pia sheria ya usalama wa taifa vile vile, lakini pia kwetu sisi kwa utumishi wa nje tunazo kanuni za utumishi wa nje. Kwa hiyo nitakuwa naeleza kwa lugha ya jumla. Nikaenda kwa sababu kuna mambo mnafanya unaona, mbona mimi nataka matokeo. Unakumbuka tangu mimi niko kule kwenye asasi za kiraia, kazi ya kitaalamu, kazi ya kisera, mnielewa, tunakwenda tunafanya kazi hizo zote. Mimi nataka matokeo tu, mimi ni mtu wa matokeo, yani tufike tupige kazi, kama ni kutatua kero, nafika na kuuliza shida yako nini, ni shamba, wewe una hati, una ofa, ehe, umeshapita mchakato gani, napiga simu pale pale, tunakuja kama ni mwanasheria tunapata next week tunakwenda, kama ni mahakamani natafuta watendaji wa mahakama watuangalie, watushauri na nini, mtu anapata haki yake. Kwa hiyo huko nilikuwa mbio. Sasa naponaga matokeo labda yanakuwa si kama vile tumekubaliana, kidogo ninakuwa napata kasimanzi hivi. Kwa hiyo sitafafanua kwa kina. Kwa hiyo nikasema hapana bwana, labda ni kawaida. Ndio. Mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili 2023 Mheshimiwa Rais akanireassign kwenda Cuba. Nikasema oh, asante Mungu, asante Mheshimiwa Rais, imekupendeza unipeleke Cuba, Havana, kituo cha kimapinduzi, wapigania ukombozi, wana mapinduzi. Cuba ni kama sehemu yao ya hija. Na mimi nipewa heshima ya kwenda pale. Wakasema wewe Malawi ilikuwa karibu, sasa unatupwa mbali. Na kweli Cuba ni mbali, ndio kusafiri siku tatu, ndio mbali sana. Umetupwa. Nikaendelea kuambia mimi siwezi kutupwa jamani, Mama Samia ananipenda mimi, kwa hiyo sijatupwa. Nikaenda Cuba. Fika kule sukuma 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 sukuma, mwaka wa pili sukuma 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 sukuma, mwaka wa tatu. I have come to the conclusion. Hapo kabla, labda mwaka wa pili, nikasema Mheshimiwa Rais anahujumiwa, kuna kazi zake watu wanahujumu, haziendi makusudi. Na nimeshakuwa na audience, nimesema haya mambo kwa viongozi wote waliokuwa chini ya Mama Samia, wote nimewaeleza. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Mpango, nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kina. Nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa uchache nimemsimulia hizi habari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Waziri wangu wa mambo ya nje anajua changamoto ambazo tunazipitia, si ndio? Ehe. Na mawaziri wengine wao wamekuwa mtihani tu. Kwa nikasema lakini imenitafakarisha sana. Sasa yani yale mambo ambayo nitakuwa siwaambii mifano specific kwa sababu ya matakwa ya kisheria. Lakini conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba isiyokuwa na mwenyewe hivi, umenielewa? Ni kama nyumba isiyokuwa na mwenyewe. Na watu wanafanya wanavyotaka, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, uwabembeleze, uwaombe, utoe maoni, wasifanye, hawasikilizi, hawasikilizi. Ni yani wakikutafuta wana shida yao. Nikasema jamani, mimi mwenzenu nilivyoumbwa napenda nifanye kazi, matokeo yatoke. Kama matokeo hayatoki, nakosa morali wa hiyo kazi. Haijalishi mshahara mkubwa kiasi gani, ndio mimi nilivyo. Alafu mimi siendeshi na hela kwenye maisha yangu. Nimelalamika mara kadhaa, utanisamehe kwa sababu mimi si lazima mimi nikishaona kwamba hicho hakiwezekani, hakiwezekani. Ni kama vile watu wanajua hakuna mtu yote ananifanya kitu.
Na ndio ambapo tumekuwa tunakwenda. So hiyo ni upande mmoja, nataka uishie hapo, huo upande wa serikali. Sijatoa mifano specific, lakini mmenielewa kile wanasema frustration yangu ya kuto kuzalisha matokeo kwa ushahidi. Sasa atakayebisha nitamuainishia. Kama kule sasa ndani mtu atakuja kubisha siku, nitaambia hivi, kuna hiki tumefanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kimefanyika kikufanyika, kuna hiki tulifanya, kilifanyika kikufanyika, kuna hiki, viko lundo lundo. Sasa nikasema bana wewe sikiliza, hii kula hela za watu bure alafu matokeo hakuna, hata Mungu anaweza kuuliza pole pole, kwani umefika mbinguni? Lakini na swali dogo. So kule duniani wewe ulipokuona matokeo hakuna, ulichukua hatua gani? Sema baba, mimi nilikuwa nawaambia sawa, kwa sababu zile hela walikuwa wanatoa watu kwa tabu. Kwa hiyo ulichukua hatua gani wewe? Baba, basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba ni kama haina mwenyewe hivi. Tukatoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri. Kuna mambo si mazuri. Lakini kasemaje mwaka wa kwanza, kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako. Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu nikasema bwana, sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tumefuatilia hivi na nini na nini na nini na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Bwana vipi? Saa nyingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo. Sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale wakaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio imerani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie, mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana, ila kwa dhamana kwenye vyeo vya CCM nimefika mpaka kule kwenye kile kikao cha juu nimeshamaliza. Kwa hiyo hakuna juu ya mimi nilipofika, na namshukuru Mungu sana kwa kitu hicho. Na kwa maana ya utendaji kama ni kina, nimekwenda mbali sana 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 sana. Nikasema hii vipi? Nikasema bwana natoa hoja bwana, kama vipi tu tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo, ikaenda ikaenda ikamalizika. Nikasema no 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 no, hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama ni vipi, hiyo sio sawa. CCM msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define.
Uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba. Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu, tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu anastahili kwa hiyo dhamana. Wadhamini bara na Zanzibar. Kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa, sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja, sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention, tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimuona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaweza kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja niliona limekwenda ndivyo sivyo. Mimi nilishindwa hata kuwapongeza. Mimi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo. Mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Halafu mbingu mimi naiona vipi? Kwa mfano, hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay. Tukaenda, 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine inatakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristo, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Sasa huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja Ndugu yangu na rafiki yangu, nikamueleza, akasema pale bwana tulichemka. Tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Haitoshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua CCM kila baada ya miaka 10 huwa inafanya mageuzi ya ndani ili kukihuisha chama na kukipatia sura ng'aavu kwa umma na kukipatia msukumo mpya. Tulifanya hivyo rasmi 95, Mzee Mwinyi anamaliza, ameshakaa miaka yake pale, tumeenda tukasema patia mtu mwingine ambaye akija ataonekana anasukuma mambo kitofauti. Kwa kwenye CCM tuna tano tano zetu. Hizo tano tano huwa ni za kufanya mageuzi ya chama, internal regime change. 95, 2005, 2015 na inapaswa kuwa 2025. 2021 rais amefariki. Kama ni kwenye kalenda hii kafariki miezi mitatu tu kwenye mwaka wa 2021, 2021, 22, 23, 24, 25. Miezi mitatu tu. Na hiyo miezi mitatu ni miezi miwili na nusu, siku 17. Na inaweza kupungua pungua kwa maana ya siku alizofanya kazi. Siku ya mwisho tumefanya naye kazi, tulikuwa na Selemani Jafo, mimi mwenyekiti wa kamati, Selemani Jafo waziri. Tulikuwa na ziara mkoa wa Dar es Salaam tarehe 28. Ndio pale hatujamuona tena kwa karibu. Kwa ni miezi miwili ya kazi. Mwezi wa tatu 17 kafariki. Katiba inasema nini? Mambo mawili. Sasa na haya ndio mambo nayasema ya desturi, haya mambo ya kisheria na kikatiba. Kwenye CCM kuna desturi. Nisikilize vizuri. Itisha uchaguzi immediately, unagombea tena au utagombea tena. Imeweka hiyo provision. Nasema kwenye CCM we are more on the legitimacy side than the legality side, kwa sababu hawa wanaanza 2015 mpaka 2025. Mnapenda CCM ndio, ikifika 2025 ifanyieni mageuzi ya ndani ili wananchi waseme I say imekuja CCM mpya, hiyo ni hatari fire. Sasa hiyo kanuni desturi ambayo haijaandikwa inasemaje? Naanza chini. Spika apitishwi kwa mgombea urais, kwa sababu kama katika miaka yako umehudumu umeshindwa kubadilisha, huwezi tukakuhamisha kukupeleka kwenye eneo lingine, itakuwa ni kurecycle watu wale wale. Waziri mkuu huwezi kugombea urais, kwa sababu kama wewe ndio mtu chief of government business bungeni, kwa miaka uliokaa hujaweza kubadilisha maisha ya watu, huna jipya la kutupatia. Kwa hiyo kwenye CCM hupewi urais. Mtu mwenye bahati hapa hajatajwa na imekuwa ikitokea ni rais wa Zanzibar. Baada hapo tunaruka makamu wa rais, wewe ndio mshauri mkuu wa rais kikatiba. Kama katika muda uliokaa hujabadilisha maisha ya watu katika namna ambavyo ungetamani kuyabadilisha, huna maajabu kwenye CCM, huteuliwi. I am challenging you. Nendeni kwenye rekodi za CCM. Hao watu nimewataja hawajawahi kuwa marais kwenye nchi yetu. Sasa sisi tunatazama chama taasisi. Chama taasisi matakwa yake ni nini mwaka 2025?
mbele ya umma na tuseme tukitazamana bila unafiki na tukiambiana kweli, tukiheshimu wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla. Mwanzoni pale tulijua mama anaenda, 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 hakuwahi kujipronounce chochote. Ikatokea pronouncement hivi kama anaikwepa hivi, ilisema atafanya, akasema nani amesema sifanyi? Ikaenda, ikaenda. Kwa mimi mbona siku ile tangazo limewekwa pale, nikamwambia huyu aliyotoa pendekezo na wale wamechakata pale kawatuma nani kubatilisha utaratibu wa chama chetu. Nilisikitika bwana mmoja kutoka sijui Kilimanjaro akaeleza, alikuwa mtu wa mwanzo. Mimi natizama mambo kwa mbali kwenye darubini, halafu wakamfukuza wanachama. Mnafukuza wanachama, mtu amekosoa fungu la 59 mwongozo wa chama wa 81, kukosoa na kujikosoa na kukosoana, nyenzo ya kimapinduzi, msingi kwenye chama chetu. Mnamfukuza, amekosoa, mnamfukuza. Katibu yule wa mkoa, nafikiri kama sijakosea, kipindi hicho wakati yule anafukuzwa Messi, kama sikisahau vizuri, kwa sababu nilifanya kazi mimi Musoma, mtu madhubuti, na mimi kwenye chama nimeshiriki kumpandisha daraja pamoja na wenzangu mpaka amekuwa katibu wa mkoa. Nikasema hii sio ya Messi hii, nani mnafukuzaje mtu hivi? No, kwenye chama lazima tuwe tuna hoja za kugongana. Ndio maana mwalimu alisema hoja haipigwi rungu, hoja inajibiwa kwa hoja nyingine nzuri zaidi. Sasa hivi wananchi tunawaambia nini? Mama Samia amefanya kazi nzuri ya kutufikisha hapa bila matatizo, watu walikuwa na hofu. Hii inatakiwa iwe shukurani yetu kwake ya kudumu. Kisha atuwekee utaratibu kwenye chama, hakikisha wauni wanakaa pembeni, hakuna wauni wanapenya, na baada ya hapo chama kinakuwa kipya ili twende kwa umma. Tazama sasa hivi, maana kuna kudanganyana kwenye chama chetu. Bwana, hali yetu ikoje? Mkitokea chemba hivi wanakuongea ukweli, ukirudi kwenye kikao mnaambiana uongo. Kesho kuna kamati kuu, wote mnashiriki. Mimi ni mwanachama mwenzenu, nasema kwa unyenyekevu, jiulizeni ndani ya dhamira zenu za ndani, mbele ya Mungu wenu, nyinyi watu wa Mungu, mbele ya Mungu wenu ndani, sema hali yetu ikoje? Je, chama kinataka renewal kwa maana ya kufanya mageuzi ya ndani, au tuko poa? Uko poa? Hapo anasema Polepole unatoa wapi hizi habari? Muulizeni mzee Mangula. Mnamsema nikasema bwana hata kwa katumwa na watu. Nimeona mchambuzi mmoja jamaa yangu anasema kuna watu nyuma yake. Sikiliza nikwambie, msitafute mchawi kokote. Niko peke yangu, peke yangu na Mungu wangu. Na this time nimekuwa disappointed kwa sababu hata wazee wangu niliowaambia except mmoja, kama nao walikuwa hawaelewi hivi. Nawaambia hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Hii mbaya nzuri, anasema mbaya. Umechukua hatua gani? Sema sijaitwa. Akasema mpaka uitwe, si uende ukaseme. Kwa mimi mpaka nikasema jamani, sikilizeni, mimi ni balozi. Kama nyinyi hamsemi mimi nitasema, lakini siwezi kusema nikiwa balozi. Mama huyu ananipa mimi kula na familia yangu, siwezi tena kuwa nakula vya mama alafu naenda kusema hii kukosoa chama. Kwa nikikosoa chama namkosoa na yeye, nikikosoa serikali namkosoa na yeye. Sasa siwezi kuwa nakula vyake alafu namkosoa. Mimi naacha kazi, ndio naandika barua. Na nimesali sana ndugu zangu, nasiwaambie mtu, nimesali sana sana kabisa. Nimwambia Mungu, mimi nimeona hili haliko sawa, Mimi kwa sasa hivi nilivyo, kesho yangu ni giza. Kwa hiyo mimi naishi kwa imani tu, unajua. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimetumia hapa masaa mawili au limoja na kitu kusema. Mnisamee, tulianza kwa mtihani pale mwanzoni kwa sababu ya teknolojia. Naomba sasa ikiwapendeza nitoe namba kwa wanahabari ili muweze kupiga simu mniulize maswali ili iwe shirikishi. Halafu baada ya hapo tutakuwa tunaahirisha. Nisingependa tuachane hapa bila ya kuwa sasa ni conclude. Kwa maneno mengine, kwa desturi ya CCM isiyoandikwa, mwaka huu inatakiwa muwe mna wachaguzi, mwe na wagombea wengine wenye sifa, wenye uwezo kabisa. Sifa, uwezo, na tukiwapeleka mbele ya umma, Mwalimu Nyerere anasema tukikwambia huyu anafaa, unajiambia mwenyewe ndani yako, unasema huyo anafaa, ndani yako huyo anafaa. 2025 vikao vinakuja. Kesho kuna kamati kuu, baadaye kuna halmashauri kuu. Mimi niwaombe kwa unyenyekevu. CCM unyenyekevu, umejua ni sifa yetu mojawapo, na kusikiliza. Unasema chama sikivu, chama kinasikiliza. Msione aibu kwa sababu huyu kijana mtukutu katusema hadharani na nini. Nafahamu kwa sababu mimi nimekuwa pia sehemu ya uongozi wa chama chetu, nafahamu haiba na tabia za baadhi ya watu wengine sio nzuri na wanapotosha viongozi wetu. Yuko bwana mmoja kampelekea shida mtu, kagoma kupeleka. Kwa nini? Na hiyo jambo lina hujuma hadi kwa viongozi wetu. Nafuatilia fuatilia hivi, nafuatilia fuatilia hivi, na kumbe huyu mtu bwana hata ashai kumtukana Mwalimu Nyerere matusi. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Kwa namba yetu ni ngoja hapa. Wale wataweza kupiga simu, mimi niko huru, mnipigie simu. Nisingependa nikae hapa nikaongea mwenyewe bila mseme mpige simu. Ndio namba.